Swali inakuwaje?
Sasa tunaenda wapi ndugu yangu?
Bwana, naenda kanisani sasa hivi.
Haya bwana.
Muda umefika.
Haya bwana.
Wewe inabidi niende.
Haina shida, nenda.
Braza, naomba ivuli za 200. Nipoze koo kidogo maana nimetoka kanisani sasa hivi. Sauti kidogo. Ni wewe mwenye uweza wa kukimbilia wewe.
Poa, mwanangu. Poa. Vipi mwanangu? Mwanangu. Tukae hapa kando mwanangu. Kuna kitu nataka kuzungumza. Vipi mwanangu? Kutoka wapi? Kanisani. Mimi nakuwa nakuona kila siku Fresh inakuwaje mwanangu?
Vipi hapo basi leo vipi? Kama kawaida.
Kama kama mwanangu.
Niambie.
Kwani kuna mshua mwanangu hapa najaribu kuzungumza naye hivi. Nakuwa namuona mwanangu anapita na nini, anaelekea na kuelekea, lakini leo nikaona nijue kwa sababu kila siku namuona hapa nikimwangalia kimazingira simuelewi.
Naam.
Ya, wewe mwanangu. Vipi tena mapigo gani ya mwanangu kavaa?
Ya kilokole.
Ya kilokole? Yaani siku msingi tunapiga kwenye time mwanangu.
Sasa unajua.
Au achana na mambo ya miaka 60 huko mwanangu. Acha sikia nikwambie mwanangu. Wasikia hivi mwenyewe mapigo uliyopiga kwanza sielewi. Kiatu bei gani hicho umenunua?
5500.
5500. Hii t-shirt kwa bei gani?
3500.
3500. Sasa sikiliza. Kuna mchongo mimi nataka kukupa, unaelewa vizuri?
Wasikia kwanza. Hebu muulize simu anayotumia, tuonyeshe simu anayotumia hapa.
Hebu samahani tuone simu yako unatumia simu gani?
Sasa mbona kwanza unanifuatia maisha yako?
Ah, sio nakufuatilia, kuna mchongo mwanangu nataka kukupa. Umeelewa vizuri? Maana nikiongelea mwanangu kimazingira mimi sikuelewi yani. Alafu sio dharau, sikiliza.
Dharau mimi sipendi.
Kwa sio dharau mwanangu, yani nataka kukusaidia yani. Umeelewa vizuri?
Hii hapa.
Hii hapa. Simu ndio unatumia? Na kanisa unatoa sadaka, si ndio?
Kama kawaida.
Na mnaambiwa mnabarikiwa, si ndio?
Yaani tunaambiwa hivi, unapoingia kanisani lazima uwe na sadaka.
Uwe na sadaka.
Na umtolee Mungu.
Na mkishatoa kinachotokea, wewe si unatoa? Na wewe baada ya hapo unafanya nini?
Mungu atatubariki.
Atabariki. Kwa sasa sikia. Wewe Mungu wako sio kitu gani misielewi. Nataka kukupa mchongo kama kijana mwenzangu, unaelewa vizuri? Umeona mapigo yangu? Umeona kiatu chako sijui 5500, unaona hii kali mwanangu. Nguo zenyewe unazovaa hata sielewi vitu gani tunatupiga sasa.
Vaji gani huyu rafiki yangu, vaji gani huyu rafiki yangu na wewe?
Unamuelewa mshikaji?
Si maisha yangu.
Maisha yako.
Hebu muelekeze mazingira yote.
Maisha yangu haya.
Unaona simu unatumia? Hebu shika mwanangu, angalia, shika. Na nyingine hii hapo, unaelewa vizuri? Yaani kimazingira vitu rahisi, unaelewa vizuri?
Haya sasa tunaambiwa haya ni mambo ya kiduniani, si ndio tunaambiwa?
Wasikiliza mambo ya dunia, achana na mambo ya kusema uko duniani. Wewe si upo duniani? Sisi tuko duniani.
Hata kama
Sasa sikiliza nikupe mchongo mwanangu wa kifedha, unaelewa vizuri? Kama vipi wewe tayari tunatafuta, sawa? Kwanza unavyotembea na kuona kama bado uko miaka ambayo ishapita na wakati, umeona? Kipindi cha miaka hiyo iliyokwisha kabisa, si hatuendani nayo, unaelewa vizuri? Kimazingira tukiangalia, muangalie mshua. Mshikaji alivyo. Angalie mimi. Alafu jithaminishe mwanangu, nithaminishe na wewe tunafanana. Jitathmini kwanza, tunafanana.
Hatuwezi kufanana, mimi si mlokole bwana.
Mlokole. Okay, ukiangalia mlokole na mimi, yani nani anaonekana mlokole? Yeye Yesu unasema na Yesu sijui na Mungu sijui kitu gani huko.
Ndio.
Haya mimi unasema sijui nini, uniangalie vizuri. Piga yani tathmini. Hata sasa unaangalia vitu unapiga vitu vya bei. Alafu unapiga vitu vyenyewe vieleweki eleweki.
Atakupa mchongo mwanangu, unaelewa vizuri?
Lakini sasa sisi tunaambiwa yatakuja kwa wakati.
Oh. Nana anakuambia atakuletea nana? Nana atakuletea kwa wakati?
Si mchungaji, mchungaji eh.
Mchungaji. Mchungaji mwenyewe boya tu mwanangu, anaibia sadaka.
Afu mchungaji unampelekea sadaka zako tu, anakula sadaka zako.
Wa mwanangu anazingua huyu.
Mwisho wa siku unatumia simu ndogo ndogo kama hii. Sasa nawe bwana, sikiza mchongo nakupa huyu jamaa, sikiza mchongo huo.
Kwa mchungaji wenu anawaibia mwanangu, umeelewa vizuri? Sisi kanisani hatukanyagi, umeshaelewa vizuri. Alafu hela tunazopata vitu gani? Sio mnatoka, nasikia kuna vingine vingine kusikia ati vitu vya kumi, sio vitu gani mnaita sehemu, umeelewa vizuri?
Nani zaka.
Wizi ule zaka mnamtolea nani pale? Kuna Mungu mnampa, si yule mtu binadamu anajaza matumbo tu bwana, umeelewa?
Sisi tunapeleka pale nani madhabahuni kwenye chombo pale.
Kwenye chombo.
Eh.
Alafu Mungu yule anakuja pale kuzamia ndichi anachukua au vipi mwanangu?
Pale sisi tunaambiwa tufumbe macho kwa hatujui anayechukua pale.
Mfumbe macho.
Ushaibiwa kama hivi, unaibiwa kama hivi.
Washaibiwa mwanangu. Sasa sikiliza.
Sasa sikiliza, sikiza ushauri wa bro hapa. Sikiza ushauri wanaokuambia.
Sikiza nikwambie.
Sawa.
Huyu mshikaji alikuwa yupo kama hivyo unavyosikia. Muulize siku hizi. Maisha yake safi, yuko vizuri. Sasa wewe ili nikushauri, sio unapiga vitu form 6 unakaa na tai, sio mapigo ya miaka gani? Vikoba sijui na wewe unabeba mikoba umekuwa si mwanamke una Biblia ndio weke huko.
Umu si kuna Biblia umu. Eh.
Ah, hebu Biblia gani? Kwa hiyo ndio Biblia.
Eh.
Si kitabu cha story hiki tu hivi na nini?
Tunaona.
Nini?
Tenzi za rohoni.
Rohoni.
Eh.
Kwa hiyo kuna rohoni, kuna kitu kinaitwa tenzi za
Mimi nimeambiwa tenzi za rohoni, sisemi vitu vingine sijui.
wanakuzingua ngani?
Kamuulize Petro kwenye Biblia.
Hiki Petro.
Eh.
Petro huyu wa baba nani? Baba nani? Baba Njerekera huyu?
Si tunasikia sio alikuwa nani?
Nani?
Nani? Permanent na Yesu.
Petro sio mchinja nyama pale mwanangu kwenye bucha la mshikaji yule aliyoiba juzi, ameingia kati pale akapiga mguu wa kuno ni ng'ombe kachinjwa, afu anaanza kuniambia mambo ya Petro.
Mimi nasema Petro yule aliyemkana Yesu.
Ah, alomkana Yesu pale nani?
Yule.
Pale Mgorigota kati mshua anapigwa sio vitu gani gani anamkana.
Eh.
Sasa sikia, mimi sikukani we mwanangu nakuelewesha, unaelewa vizuri? Hiki kitabu kwanza mwanangu shika. Tunamuelewesha, unaelewa vizuri? Tunaelewesha vidude gani unabeba beba, si vitu gani, sikia mwanangu. Sisi kimchongo yani tunakusaidia. Hivi vidude yani usivae aso mapigo. Umeelewa? Mapigo gani unavaa? Alafu sikia mwanangu. Mimi ni simu moja nisha.
Alafu kiwezekana mpe simu moja hapo.
Nishampa.
Shinayo hiyo, shinayo hiyo.
Sasa madude gani hayo? Madude gani hayo?
Sasa unajua kanisani unaimba, unajipoza sauti nini?
Hebu tupa huko, achana nayo. Sauti. Sasa mimi navyoongea sina sauti.
Eh. Sasa sijui sisi.
Kwa sasa sikiliza. Kama nihitaji chukua namba yangu na simu nakuachia. Andika afu mimi nitakucheki kimazingira nikupe mchongo wa pesa. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Yaani kila kitu kipo kitaka kila.
Hautokuwa hivyo kama ulivyo.
Hata kwa hivyo, unaona?
Hautokuwa hivyo.
Jamaa alikuwa na demu wake choka mbaya, umeelewa?
Hautokuwa hivyo, tunakuhakikishia.
Achana mambo ya Yesu, Yesu sijui kitu gani. Mwanangu anaelewa vizuri? Hapa kila kitu kitaka. Una mwanamke wewe, una demu?
Bado.
Una demu? Acha ujinga bwana. Chukua namba nikupe mchongo yote ya kifedha, mademu kitaka kila kitu.
Mpe namba, mpe namba, mpe namba.
Andika hapo 07 45 67 02 07. Ushanielewa? Hapo ni cheki kimazingira muda wote, umeelewa? Kama yani unachokihitaji. Alafu kama una shida yoyote na usu fedha nitafute kwa hiyo namba, sawa? Nitakupa mchongo. Masuala ya kwenda kanisani leo sijui kesho Jumatano baada ya kufanya kazi kuja kuchukua mchongo wa hela hii naenda kupoteza hela. Yaani hangaika afu naenda kumpa mchungaji. Cha ujinga mwanangu. Unaelewa? Mwanangu wewe mwanangu.
Piga simu baadaye atakuelekeza vizuri, usijali mwanangu, sawa?
Umeelewa vizuri? Kama umekubaliana na mimi mwanangu nipe tano.
Basi fresh.
Fresh mwanangu au vipi?
Sema wanasemaga hivi, akili ya kuambiwa uchanganye na nini?
Aha.
Mwanangu wangu.
Basi mimi fresh au unasemaje?
Poa, hiyo misemo tu ya watu wa duniani sio na hii kama hii umeona, lakini sasa tuko kihivi.
Basi
Tunakupa mchongo afu unatimia.
haina noma.
Poa mwanangu.
Poa.